So siku ya kwanza ukitoka ulitoka solo au kutoka na watoi?
Siku ya kwanza nilitoka nikiwa solo.
Eh.
Siku ya kwanza
Alafu kadozo wapi? 'Cause ukaenda job Royal Media.
unajua mi nilitoka kiraya kabisa because nilienda mpaka kwa chief.
Eh. Oh.
Because nilikuwa naogopa story ya child support.
Eh.
So nilienda mpaka kwa chief.
Eh.
Nikasema tu kiraya, mimi ningependa niombe ruhusa kwa serikali sababu unajua sitaki mvurutano tena, tuanze kuvurutana ba.
Eh.
Nilipata chief fulani poa sana.
Eh.
Akaniambia tulia hapo kwanza, pewa chai. Unajua history ya family you guy.
Eh.
Mtu treat na yani special because watu wengi wale ukujaga hapo wanakuwa depressed mbaya.
Eh. Eh.
Tulikuwa tumepanga line kaa hosi jo you guy. Jo familia yani jo niliogo. Mimi unajua niko mpaka na barua ya chief Bana Francis Kibe ameamua kutoka na t-shirt.
Eh. Eh.
Kila kitu imeandikwa. Si ati everything is written down jo you guy.
Eh.
Sahani moja, kijiko. Nikaulizwa kama nachukua mtungi, nikasema zi. Carpet ilikuwa ile ya keraya ya pepa, nikasema zi. Yaani you guy, watu wanakuja kwako wanapiga hesabu nikawe ni mtu wa kuuza vitu.
Eh.
So kila kitu ilipigwa hesabu.
Eh.
Huyo kwanza kuna raya inaitwa Peter.
Yeah.
Hiyo raya sasa ndio inakuwaga hapo kwa chief. Hizo raya jo ni noma. Utai kuchukua nguo? Sasa hizi nguo utaachia nani? Mpaka ilikuwa nataka kuchukua nguo, nikamwambia kama unadai. Chukua tu hizo nguo jo.
So kunasikia this
You can nikikuonyesha hiyo barua ya chief unaweza cheka udedi.
is
Because hiyo imeandikwa sahani, imeandikwa na kilami jo.
yeah.
Bwana Francis Kibe has decided to take a few belongings.
Eh. So hii plate moja ulichaguaje? Ama ulienda tu ukachukua tu sahani yote kutoka kwa nini?
Yeah? Juu the first thing waliniuliza, sababu nikienda hapo hivyo, nilienda nikawashow tumekuwa irreconcilable differences. So hizo raya za chief jo hazichekagi, sasa kujua kwa uko na stress jo. Kwanza nishatoa nisho 1500.
Eh. Zako nisaidia na kasavi, kuna kwa homa fulani alafu irae inanichekesha mpaka na nini jo.
Nikajenga hiyo raya inaitwa Peter 1500, nikaambiwa ngoja hapo kwa line.
Iza jola. Yeah. Yeah.
Tulikuwa watu wengi, kila mtu ako na shida zake. Raya fulani nasema, unajua mimi mara yangu ya nne kupata bibi yangu na mwanaume. Yaani kila mtu ako everyone alikuwa na their own crazy story. Wanajaribu niwaambie shida zangu, lakini niling'oa tu nikamwambia mimi ni mambo personal sana, siwezi ongea.
Eh. Eh, lakini jo.
So tulikuwa raya mingi sana.
Eh. Iza kwa wase wasema niko na kahoma fulani. Naleta mbio. Za kunasikia iza hii ati bana msee kwa line ya chini. Hadi sasa hii ni mara nne pata bibi yangu na mtu mwingine.
Nilikuwa
Wewe utiaji aje?
Jo, you guys sasa unajua tulikuwa yani hapo nje kwa chief na hakuna kuficha because kila mtu anajua ni mambo ya familia.
Eh.
Juu chief waga ana solve tu mambo ya familia. So alafu unajua mimi ni msanii.
Eh.
Raya zinanijua, namna gani? Ni shida ya chang'aa, naambia niko tu yani nimeamua niote jua.
Eh.
Lakini sasa basically tulikuwa raya kama 4 hivi.
Eh.
Kulikuwa na kamlunje fulani hapo. Pia tu kiraya. Wife amekaa ile side na ako hii side.
Wanaleta na juju yani.
Hata sina rada, ni hiyo cheating tu.
Eh.
Nimeamua hata pwani chief yani. Yaani ile kitu nitaambiwa yani nimeamua yani nimejitolea kwa roho. Hiyo raya. Kila mtu alikuwa tu hivyo yani. Everyone alikuwa na hiyo story.
Eh.
Namsikiza tu hapo, hujui mimi ni comedian, pia mimi niko na stress lakini nacheka.
Eh, uko job na pia hauko job.
Alafu unajua raya mob zile zilikuwa hapo kwa chief, hatukuwa kama mimi.
Eh.
Ni raya zenye zimetoka na wife ocha. Zimekaa mnai na mimi nimekuwa na wife nai. So story zao zilikuwa ziko different na mimi.
Eh.
Because story zao zilikuwa sasa unatoka na mtu reserve vizuri, ukifikiria ati mtu ataona maisha anarope atuli. Kumbe mtu anaona wanaume sasa kile siku unapigiwa simu, oh, kuna ndugu yako amekuja kutembelea na mimi hakuna mtu amekuja kutembelea.
Eh.
You guy, jo familia ziko na maneno.
Eh.
Nilikuwa na hiyo raha ilikuwa inanipigia hiyo story. Alafu hiyo unajua ilikuwa Ni worse because alikuwa anatemana na mama na watoto wake ni wadogo.
Oh.
Mi wangu walikuwa Richard Pryor alikuwa around anaelekea around 6 5 hapo because ni around 2018, around your time.
Yeah.
Kidogo tu before COVID.
2018 hiyo si alikuwa anaenda kwa 7. Saisi anaenda anaturn 11.
Junior 2012, yeah.
Yeah.
Anaenda kuwa 7.
Yeah.
So Chappelle alikuwa mbigi kiasi because amemwachana 2 years. Musa musiaje chakalea raya yote because mnapatanaga mahali pamoja, ni kama cemetery, mtakuja kupatana tu
Yeah.
Mm.
the happy couple, the sad couple, mnapatana nyinyi wote.
Yeah.
So nilinini tu hapo, ilikuwa tu ni aibu mbaya because ikikuja kwa mambo na divorce inabidi you open up mpaka your home, unajua, mpaka raya zijue nini una own.
Yeah. Yeah.
So raya zikajua ile tuna own kila kitu tu.
Yeah.
Mpaka nikaanza kuulizwa uko na simu ngapi, yani kulikuwa na maswali mingi.
Mm.
But niliamua kulenga hiyo conversation. Sasa ndio nilikuwa nakwambia niliamua tu kutoka na vitu kidogo.
Yeah.
Nilikuwa na trouser, viatu,
Yeah.
t-shirt, kangodha, kasahani.
Ngodha ulitoka tu na moja.
Eh? Ah, nilitoka tu na moja, you guy.
Hizo zingine umeachia nani?
Unajua nilitoka na pepa fulani nikaa naenda shop.
Yeah. Oh.
Nilitoka tu na pepa fulani iko na sahani. Hata watu walifikiria naenda hoteli. Napatana na majirani. Namna gani jirani, niko sawa.
Mm.
Tuonane kesho. Niko yetu tuonane tu kesho, but